Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Nini? Kelele za nini? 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 Sasa wewe mfahamu huyu? Wewe mfahamu huyu? Hujawahi kumuona? Wewe baada ya kuogopa wanyama unaogopa mtu. Hebu acha ujinga. Kwa ugeni gani? Hebu tupishe hapa. Nipishe kwanza. Hivi wewe umeamua kuweka kambi nyumbani kwangu sio? Kumbuka tangu jana nilikwambia sina msaada wote wa kukupa na sibadilishi mawazo yangu.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Hivi mimi nina akili kweli? Hivi natoa chozi kwa ajili ya mwanamume kweli? Mimi nina akili kweli mimi? Ha? Mariam, kweli unalia kwa ajili ya mwanaume? Mungu wangu. Nalia nini sasa? Li mwanaume lenyewe toka jana alipatikani. Lipo huko linanisaliti tu. Ama kweli nimeamini wanaume wote baba mmoja mama mmoja, kasoro tu majina. Na bora hata limenionyesha tabia yake mapema kabla hata alijanichezea sana. Kwanza jitu lenyewe lilikuwa hata silipendi wala nini. Ah. Nani sasa kumpenda huyu? Yaani mwenyewe jeusi, jembamba kama moja. Na tena litajutia kunipoteza mimi. Halijui kama mimi ni wife material. Yaani nalitajuta kunipoteza. Na bora hata upatikani mimi nifanye mambo yangu, maana kila kitu kilikuwa kimeshasimama kwangu. Maana muda wote halo halo naongea naye tu. Bora hata nijiandae tu kesho niende zangu shule. Yaani hata kama nikiliona kule shule siongei nalo wala silisemesha, hata likisemesha yani sijui nilifanyaje. Nitalisonya tu huko. Yaani sitaki kabisa mazoea nalo mimi. Yaani sitokaa nije nilisamee lile limbwa.
Mimi na wewe tumemalizana, sina deni, na sasa naweza kuondoka.
Kirahisi rahisi.
Saliti likubwa hilo. Halo Kitufe.
Naam dada.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Wewe mbona sauti iko hivyo?
Jua si simu yangu nimeseti. Hata leo tulikuwa tunasoma kisomo leo msikitini.
He. Ndio imebadilika hivyo?
Sasa unanisikia?
Ndio imebadilika sauti hivyo?
Ila si unanisikia?
Nakusikia ndio. Nilikuwa nakuuliza ule msahafu uko wapi?
Msafu? Msafu wa nini?
Msahafu wa nini? Maana hujui msahafu wa nini au? Sinataka nijisomee hapa.
Sawa. Ila msafu nimetoka nao, nipo nao huko msikitini.
Basi sawa, fanya haraka.
Sawa, tuko nakuletea.
Haya. Si.
Namba unaipigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani.
Eti bado halipatikani, lisaliti likubwa hili.
Eti unaweza kaondoka. Hivyo wewe mzee unajielewa wewe? Na kuuliza wewe unajielewa vizuri wewe? Kwanza unanichukuliaje yani? Mimi nakuangalia tu wewe. Yaani unaona kama kile kitu ulichokipoteza hakionekani, yani kama kisisimizi. Yaani umempoteza mtoto wangu, umemgeuza mbuzi, sijui alipo. Halafu unaniambia tumemalizana, unaweza ukaenda. Wewe unaweza vitu kama hivyo? Kirahisi rahisi. Nisikilize wewe mzee, ushanichezea sana, ushanifanya kama mdoli sana. Yaani kila ninachofanya wewe unajifanya uko kati, unanizuia. Kila ninachotenda. Kwanza wewe nataka nikuulize mzee, wewe mchawi wa aina gani? Mchawi usioshirikiana na wenzio mkafanya mambo yakaenda sambamba. Wewe hivyo muda wote una tight, una tight. Unataka kwenda kwenye pepo? Eh? Unataka kwenda peponi? Peponi uendi ndugu yangu. Alafu isitoshe, hicho unachotafuta kwa pepo haraka haraka unajisumbua bure. Unaelewa? Sasa sikiza nikwambie. Kama nilivyokazia ukarudishia sura yangu, ndivyo ninavyokazia mpaka tutafute mtoto wangu. Tutamtafuta mimi na wewe mtoto wangu. Tutachanganya wote hizi mbaliga kumtafuta mtoto wangu. Sio, unielewa? Tutatafuta mimi na wewe. Halafu kingine nisikilize kwa makini tena ya kuingia akilini. Najua kwa uchawi sikuwezi. Maana umeshikilia kinara kile kama unataka kupewa tunzo. Sasa basi, nataka kama kweli wewe unajiamini kidume, umeshikilia kinara, tutoe uchawi pembeni. Alafu tusimame mtu mbili mimi na wewe. Tuziweke pale mtu mbili. Tuzichape mimi na wewe. Wewe si mandonga wewe. Sasa sio mandonga kwenye uchawi, tunataka mandonga wa huku hali ya kawaida duniani huku. Kwa peke mtu anatuona. Tuzichape mimi na wewe. Alafu uone kama sija kutoa mimi na sebeni yote yakakuchakaza mimi hapa wewe.
Karibu.
Mambo?
Poa, shikamoo.
Baba mzima?
Poa.
Mama yupo?
Ah, mama ameshatoka.
Baba?
Naye kashatoka.
Washatoka. Ah. Ametoka mapema.
Eh.
Nani Kipesile kalala huko?
Kipesile? Hapana kabisa. Kipesile hana mazoea kuja hapa na hajawahi kuja hapa.
Hujawahi kumuona akija hapa? Unamaanisha nini? Maana mimi mara nyingi huwa ananiaga kwamba anakuja kucheza na mwenzake hapa. Maana nasikia kuna sijui mdogo wako anasoma wote.
Eh, kusoma naye anasoma naye lakini Kipesile hajawahi kuja kucheza naye, labda wacheze huko shule. Hapa hajawahi kuja.
Ah. Na unajua kwenda kuuliza hayo yote. Mimi sikuwepo, nilikuwa nimesafiri kidogo. Sasa kuna kipindi Kipesile alikuwa amenipigia simu kwamba anaogopa kulala mwenyewe ndani. Basi nikawa namwambia kwa kuwa na mazoea kuwa anakuja hapa kucheza, basi kama ikitokea anaogopa kulala mwenyewe, aje aombe alale hapa, alale na mwenzake yule ambaye wanasoma wote. Sasa jana usiku ndo nimerudi na sijamkuta Kipesile. Nikajua kwamba kwa kuwa labda nilimpa ruhusa kwamba akijisikia upweke au anakuja kulala huko, nikajua labda yupo huko. Sasa unaponiambia kwamba hana mazoea kuja hapa na hayupo hapa, unanishangaza kidogo.
Kipesile hajawahi kuja hapa yani. Hajawahi, labda kwa majirani wengine huko upite pite uulize. Hapa Kipesile hajawahi kuja.
Hapana, huwa anaanza kwamba anakuja kucheza hapa.
Kakudanganya, kakudanganya. Hapa Kipesile hajawahi kuja na hajawahi kuvuka geti.
Ehe, huyo nani mdogo wako ambaye wanasoma wote yupo?
Yupo ndani.
Unaweza ukaniitia?
Anaweza kuitia karibu ndani.
Kukusaidia kwangu Usionekane mpumbavu, mjinga, nisiyekuwa na akili. Mtoto wako sijui alipo, nenda ukamtafute, na hata siku nyingine usije ukathubutu kuja na kunipandishia sauti.
Wewe unaitwa Pengo Kichogo. Sasa Kipesile ameniambia mnasoma wote, ni kweli?
Ndiyo. Shule moja darasa lingine. Mimi darasa la kwanza, Kipesile darasa la sita.
Lakini sio mnaonana.
Tunaonana.
Sasa mimi nataka uniibie siri na uwe mkweli kabisa. Kipesile amekuja shule wiki hii?
Anko. Mimi mtoto wa kiume sipendagi umbea. Kama unataka tuzungumzie, tuongee contract, tufanye business.
Hongera sana Mama Kipesile. Hakika wewe ni mwanamke mpambanaji. Najivunia sana kufanya kazi na wewe. Naona umepambana mpaka umerudishiwa sura na mwili wako.
Ni kweli. Ila kwangu mimi bado sitakata tamaa. Kama vita ndo tumeianza. Japokuwa amekuwa akinishinda mara kadhaa. Mara nyingi sana alikuwa akinifundisha mambo yangu. Ila sitokubali kushindwa. Nitaenda kujipanga na nitarudi upya. Na safari hii nitarudi kwa kasi kubwa sana. Nitahakikisha mpaka anaingia kaburini.
Mimi nikutakia kila la heri. Ila Mama Kipesile, mimi nina tatizo. Kwa sasa siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu mwili wangu unaanza kujisikia kuwashwa, na hii ni dalili ya kwamba muda wote naanza kuoza. Na mtu pekee aliyekuwa anajua dawa yangu iko wapi ni mkuu wangu Kipesile.
Contract. Ndio nini hicho?
Si agreement hii. Nataka nijue nafaidika nini baada ya kupewa hizi taarifa.
Hebu acha kuzunguka basi, sema unataka nini?
Weka kaki hapo nikupe data.
Kaki. Ndio nini hiyo?
Hii si buku tano.
Yaani hiyo 5,000 nalipia nini sasa?
Hii wewe unataka taarifa za mtoto wako? Leta hela usaidiwe, kama hutaki nenda shule utapewa bure. Hii mbona ondoka sasa? Useme hata nikupunguzie bei.
Sasa sijui utanisaidiaje mama.
Hiyo usijali. Dawa aliyokuwa anatumia Kipesile mimi naijua. Nitakusaidia. Na hilo tatizo litaisha. Wewe endelea na kazi yako aliyokuachia Kipesile. Na mimi acha niendelee na zoezi langu la kumtafuta Kipesile. Nitahakikisha mpaka nimjue alipo. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Baba, ni maisha gani haya? Kuishi na presha kila siku yani. Mimi nimechoka kila siku vita tu. Mambo gani ambayo sioisha kila siku? Yanachosha baba. Mimi kwanza mimi nimeshachoka tayari yani. Kila siku tunaishi kwa hofu, kwa nini jamani?
Msikize mwanangu, vita ya kichawi haiko kama wewe unavyofikiria. Kuna ugomvi unaweza kuupatanisha, lakini ugomvi mwingine sio kuupatanisha. Na maanisha mchawi huwa hapatanishwi. Mchawi anayowaza yeye ni maangamizi tu, muda wote anawaza vita. Na maisha ya kichawi siku zote ni kuumiza watu. Na mimi kwa sababu ninajua siwezi kunyamaza. Kwa hiyo mwanangu lisikusumbue, wewe niachie mimi nipambane. Na hii yote nafanya hivi kwa sababu yenu nyinyi. Mimi najua kwamba hawezi kuja, lakini kuna nyinyi wanaweza akaja muda wote wakawaangamiza. Mimi siwezi kukubali. Mimi nitafuta watoto ambao nyinyi ndio fahari yangu mimi sasa. Sina pesa mimi maskini, lakini fahari yangu mimi ni watoto na nyinyi ndio nyinyi sasa. Kwa hiyo acha nipambane ili nyinyi muwe salama. Umenielewa mwanangu?
Baba, yule mwanamke unamjua vizuri sana. Akitaka lake lazima lifanikiwe. Na kwa hiyo usikae naye ukazungumza naye tu akaisha.
Mama mkuu. Jambo la kushukuru kweli mama mkuu, unaendelea vizuri? Umepona? Nilikuwa nikikuombea kila siku ili uweze kupona. Nilikuwa nafunga kwa ajili yako, nilikuwa nashinda njaa mimi kula sili. Hatimaye ombi langu limefanikiwa. Nyumbani walipika nyama, lakini mimi nilikataa kula kwa sababu nilifunga ili nikuombee. Nashukuru kweli, yani hata siamini kama mama mkuu umepona. Nilikuwa nashinda njaa mimi. Maskini, siku mbili tu kishakonda kimama mkuu, kabakia blechi tu. Da. Mama mkuu, ushaisha, ushakwisha wewe, kwisha habari yako. Pumzika kwa amani.
Mnakatisha ndoto za watu, mnavunja amani za watu.
Wewe sisi tumesema movie gani?
Hii hapa kipesheni.
Ah, fresh. Nigeni hela yangu kabisa.
We kaka, sishakupa hela yako.
Ah, na nyinyi mliobaki. Nipeni hela kabisa afu ndo nawekea movie. Aya.
Nini tena?
Mashine imezima hii.
We kaka unaenda wapi?
Napeleka kompyuta mara moja kwa fundi, si unaona imezima hii?
We naijua hiyo. Jana hivi hivi umeondoka, karibia masaa 6 hujarudi. Leo tena naambia kompyuta imezima. Nipe hela yangu ndo uondoke.
Oya, mimi sina hela. Wewe sikilizia hapo dakika kadhaa narudi.
We unasemaje?
Wewe mbona kama hivyo?
Nasemaje nipe hela yangu ndo uondoke.
Oya, mbona kama Oya wanangu, sikilizieni basi dakika kadhaa mimi narudi, chapu kidogo yani.
Tupe
Oya, mbona kama hivyo? Oya wanangu, mbona kama hivyo wanangu? Oya, si tulie sasa mwanangu, si tulie. Oya, simu ya nini sasa? Oya, tulia basi, tulia sasa, tulia, acha mapepe basi, tulia. Ah. Oya, hela hapa naenda kugawana. Naomba simu yangu, naomba simu yangu. Hela hapa naenda kugawana, naomba mashine yangu.
Mpe na uchafu wake. Alafu kwa makini mwanangu. Mashine yako ni
Vipi Toru? Mbona mnashikana mashati sasa hivi mchana wote kweupe?
Da, ese dogo mimi hata sielewi. Yaani kompyuta yangu hii kila siku inazima zima. Yaani nahisi kabisa jirani yangu muuza chips huyu ananiloga.
Unajua unanichekesha. Huyu anauza chips, wewe unarusha movie. Anakulogaje? Tatizo unajiloga mwenyewe. Unanunua kompyuta za mtaani wakati kompyuta nzuri za kisasa na bei nafuu zipo kwa Mcha Mungu Kompyuta.
Kwa Mcha Mungu kompyuta ndio wapi huko?
Twende nikupeleke. Oya, hapa ndo kwa Mcha Mungu Kompyuta. Kwa bei nafuu tu ni shilingi 250,000. Unapata vifaa vyote vya kuanzisha lebali yako. Inakuwa vimekamilika, ni wewe tu kupiga kazi. Oya, angalia mtambo huu, Adidix sarabati 4 unapata kwa shilingi 125,000. Na sio hii tu, una sarabati 3, 4, 10 na 12. Kudadek. Usidanganyike, mahali pa kupata kompyuta nzuri zenye ubora wa hali ya juu ni hapa kwa Mcha Mungu Kompyuta. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ligoma na Agri. Namba zetu hizi hapa, tupigie, tutakuhudumia vizuri na utapata kitu ambacho hujawahi kukipata katika maisha yako. Haya, mimi naondoka.
We, rudisha monitor.
Nilijua unanipa. Mcha wa Mungu.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, wewe Naleta mabala,